Omari.
Njoo nje mzee.
Mimi yani mimi mwenyewe na kamera. Sasa unaonyesha kamera. Kwa sababu na kamera kama kamera ni shoot hapa.
Kama leo uko kwenye
Ah, wewe masomo andike rafiki yangu.
Basi waandishi kabisa.
Bismillah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Kabisa, wewe mtu wa maana sana engineer. Kabisa engineer. Bismillah. Jamani, tutaanzia tatu. Engineer kupitia dira ya Yanga Dar es Salaam Young African. Kikweli rais ulichokifanya ni kikubwa. Mungu aendelee kukubariki, na leo tumekuomba kuja kuwa mfunguzi na mgeni rasmi katika duka hili la Zahoro Matelefoni hapa Salamanda. Ghali, maisha ghali sana unaishi na gari expensive life. Anaishi maisha ghali, ni kijana ambaye ameamua kuchagua maisha ya pesa, ya kufanya kazi kufanya maisha ya pesa. Fanyeni kazi, acheni kumnyoshea kidole Ommy Dimpoz. Kama rais na wewe njoo kwa GSM akupe kazi uone. Maana watu wengine wanasema oh, kamroga, na wewe umroge kama taja roga. Bismillah, sasa hivi wakati wako engineer akiwa na Zahoro Matelefoni, simama hapa. Huyu ndio mwekezaji kijana ambaye aliamua kuwekeza kwenye simu na leo hapa anachukua simu ya Matias. Bismillah, 1 2 tunaanza 3 3 2 1. Na mimi nikushukuru Mheshimiwa Engineer. Kabla Ommy kwanza ongea kitu kidogo. Nenda mimi nitaongea mwisho.
Kikubwa zaidi kama anavyosema, mimi nilikuwa mtu wa kwanza nimemconvince sana Bwana Zahoro, nikamwambia wewe unajua watu wengi sana wanakuangalia kama mdau mkubwa kwenye upande wa mambo haya ya electronics, especially kwenye mambo ya uuzaji wa simu. Kwa hiyo nikamwambia bwana, kuna umuhimu wa kufungua duka pale Salamanda, na kama unavyoona jengo sasa hivi hili hakuna pa kupitika. Kwa hiyo naamini wadau wetu, watu wengi wanaokuja hapa kujipatia bidhaa mbalimbali. Sasa hivi ukija ukitaka nguo zipo, ukitaka simu Bwana Zahoro yupo, ukitaka chakula hapa kuna restaurant ya ndugu
Restaurant
Seafood Lovers.
zetu hapo Seafood Lovers. Kwa hiyo muhimu zaidi kama anavyosema, mimi nilichofurahishwa zaidi kwa Bwana Zahoro, kuna simu ya kila Mtanzania ambaye
Hakuna shida, tutamsaidia.
na uwezo wake
anaweza kuafford maanake sasa hivi dunia ishahamia kiganjani na watu wengi wanatamani kuwa na smartphone.
Kabisa.
Hata sisi mashabiki zetu wanatusupport, wanatuunga mkono kwa sababu ya hizi smartphone.
Kabisa.
Sasa kama kuna simu mpaka ya 50,000, hiyo ndo kitu kikubwa zaidi.
kabisa kabisa
Simu ya 50,000 hilo ni swala kubwa sana na muhimu sana kwamba ujumbe ufike. Najua leo kuna waandishi wengi sana hapa, watu wetu wa online nafanya kazi kubwa. Muambie Watanzania kwamba ukitaka simu ya shilingi 50,000 inapatikana Salamanda Tower, Zahoro Matelefoni.
naipata hapa kabisa.
Sawa, hapo hapo Omari, wewe tunafahamu ni miongoni mwa watu ambao wanahusika na jengo la Salamanda.
Sio kuhusika, huyu ni mfanyakazi na yupo kwa head of creative ambao ni mkurugenzi wa creative.
Mkurugenzi.
Ubunifu wote unauona GSM Mall, unauona tu Max wapi kokote unahusisha makampuni ya GSM, huyu ndio head. Kwa hiyo mnavyochukulia, ukishakuwa mkurugenzi manake wewe ndio mbunifu mawazo makubwa.
Sawa sawa, swali langu kubwa kwake hapo ni atueleze kuhusiana na uwekezaji ambao unafanyika hapa Salamanda. So far tunaona wafanyabiashara wengi wanaingia. Wewe ni labda mfanyabiashara, kipi ambacho kinavutia, soko lake likoje kwa hapa, pamoja na mambo mengine unazungumzia.
Kwanza tulichohakikisha, unajua jengo letu hili la Salamanda ni rahisi kufikika kwa sababu tuko karibia na mnara wa kihistoria ule Askari Monument pale.
Sadaka. Askari Monument. Kwa watu waliosoma archaeology pale University of Dar es Salaam wanajua historical background ya ile pale.
Yule askari ukifika pale ni rahisi kuliona jengo la Salamanda, lakini ni jengo ambalo lina huduma mbalimbali. Kuna apartments ziko juu, ukiachana na apartment kuna maofisi yako juu, ukiachana na maofisi ukija huku chini sasa kuna maduka ya binafsi ya GSM, lakini kuna watu mbalimbali ambao si brand za GSM ndo kama kina Zahoro. Lakini pia watu hawapati tabu hapo kwa sababu shida kubwa ya mjini ni parking. Pembeni ya jengo pale kuna kiwanja kikubwa sana, nafikiri sijui square mita ngapi, sijui 2000, lakini kote ile ni parking.
2500 sasa.
Kwa hiyo mtu hapa akija huwezi ukaona mtu ambaye anafuata huduma hapa Salamanda analalamika kuhusu parking, kwa sababu parking ni ya kutosha. Lakini kama haitoshi, ndugu yetu Zahoro leo ameamua kushusha ofa shilingi 50,000 kupata simu ambayo itapatikana Salamanda.
50,000
Jamani, hata dada wa kazi anaweza akaamua ile 50,000, maana madada wa kazi kuna viwango vinatofautiana, lakini akibana kidogo kwenye mboga na nini, anaweza akajikuta naye ana kasimu, anaingia Instagram, anaona wasanii anawapenda ndugu zetu kina Mwijaku na kwa hiyo mi naamini nikupongeze kwa hatua hii kubwa, na Watanzania tumuunge mkono, na kama alivyosema Engineer Hersi kwamba tukimuunga mkono Zahoro kwa kulipa, na yeye atalipa kodi, na we mwenyewe ile simu unaonunua automatically imekatwa kodi, na kodi inaenda kujenga Tanzania ambayo tunayoitamani ya Mama Samia Suluhu Hassan.
Smartphone. Asante sana.
Sawa, nina mawili ya kumalizia, sorry.
kabisa.
Jana tulifanya mahojiano na Mwijaku, alikuwa anatamani sana kwenda Umra na akamuomba GSM ama Salam ndugu yake GSM, ama ikishindikana hata dada yao yule mwenye perfect kanzu aweze kufanikisha yeye kwenda Umra.
Sadaka. Sadaka. Kabisa. Weka msumari, weka msumari.
Hilo limeisha hilo.
Leo Mwijaku yupo na wewe upo.
Kwa imani yetu ya dini ya Kiislamu, kwa imani yetu ni jambo la heri, na hilo naamini kwa upande wa Mwijaku hilo tunahesabu limeshaisha, limepita hilo.
Ndio. Nashukuru, nashukuru. Nashukuru sana.
Hilo limepita.
Sasa
Nashukuru.
Hilo mimi
nimalize kabisa.
Kamaliza.
nitalipambania mwenyewe.
Sawa.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Takbir!
Nimalize.
Mzee
Takbir!
Lakini pia tuna mzee wetu
Mimi na swali kituo kinachofuata sasa ni
Ndo nataka niulize neno.
Okay.
wapi baada ya Salamanda?
Ni Mwanza. Baada ya Salamanda ni Mwanza.
Sasa hivi lakini tuongelee kwanza Salamanda.
Salamanda.
Sawa,
Sawa.
Video
namalizia kwenye hilo. Mko, huyu ni shabiki wa Simba, wewe ni shabiki wa Simba, shabiki wa Simba alitufungulia ni wa Yanga. Kufanya kwenu kazi mkiwa watu wa Simba na Yanga, kuwaweka sawa mashabiki sio kwenye shughuli kama hizi. Hiyo ni
maana yake kwamba mpira wa Tanzania sio uadui.
Swadakta. Mtu wa maana kabisa wewe Omari. Mtu wa maana kabisa.
Mpira wa Tanzania ni burudani, kuwaweka watu karibu, na ndio maana tukitoka pale uwanjani tunakuaga mambo tumeacha pale pale. Mimi ukiona watu wa Simba na Yanga wamepigana, unajua hao ni washamba. Umeona eh? Kwa hiyo muhimu kabisa nachoweza kusema ni kwamba mpira na haya mambo yote yanatuweka pamoja. Ndio maana leo unaweza kuona tumekata utepe, tuko na rais wa Yanga, lakini yuko pia Muchacho, na sasa hivi tunamkaribisha makamu wa rais wa Yanga ndugu yetu Arafat, naye anaweza kutia neno.
Wa Yanga. Bwana Arafat. Mtu wa maana kabisa huyo.
Ni mtu wa maana kabisa kama unavyomuona.
Kabisa.
yuko katikati ya mashabiki wa Simba.
Hana shida.
Hana shida, na tarehe 30 tutaenda kumsupport.
Na wataka fainali hawa. Ili 5 mara 2
Umemsikia? 15.
Sio 20, sio 15,
Sikiliza basi, sawa, mimi mdogo wako
Mtu
sio 20
basi mheshimu hata huyu mzee. Sasa naweza kukuzaa huyu?
kabisa.
Sogea huko.
Sasa wewe
Mheshimu na hisia
Nyosha mkono.
kila mara lazima unaishi zile tano.
zake basi.
Mama, mimi nitakuja kulipa kisasi, nitakufunga zaidi ya tano.
Mheshimu bwana, utamuua huyu.
Mwana, sasa hivi unajua kuniambia kila saa tano tano, moyo wangu unakwenda namba. Moyo unaniuma sana.
kwa timu ile.
Lakini mimi nakwambia mwanangu, labda mimi nife. Lakini kama mimi niko hai, mimi nitalipa, zitarudi zile tano.
Zitarudi zile.
Kuzitano.
Zitafika mpaka 7.
Si sasa.
Muchacho baba lao, matelefoni baba lao.
Tunaye rais wa Yanga hapa, rais wa Yanga leo, makamu wa rais, no.
Makamu wa rais.
Makamu wa rais wa Yanga ndugu yangu Arafat, leo Zahoro amekuja kuwekeza hapa. Tunaelekea miaka mitatu ya Daktari Rais Samia Suluhu Hassan, tunazungumza mafanikio katika taifa hili. Miongoni mwa wawekezaji kijana kabisa ambaye amenyooka akaamua kuwekeza kwenye smartphone, Zahoro leo anaonyesha kajipanua zaidi. Manake mama anaupiga nyingi. Una neno gani kumwambia kwake bwana Zahoro Matelefoni?
Mimi nampongeza sana kwanza Zahoro, lakini kwa ambao wameanza kutumia smartphone Tanzania, jina la Zahoro sio jina geni.
Naam.
Jina kubwa sana tena.
Ni jina kubwa sana.
Naam.
Na Mwenyezi Mungu amjalie na ya jina ipate kuendelea kabisa.
Ilikuwa ukipita amjalie, ulikuwa ukipita pale kwenye roundabout ya Uhuru na Msimbazi, lazima ukutane na Zahoro Matelefone.
Lazima ukutane na Zahoro pale.
Kwa wageni inawezekana jina wakaliona ni geni, lakini ni mzoefu kwenye biashara hii na amekuwa sehemu ya mapinduzi makubwa sana katika matumizi ya smartphone Tanzania, na tunaona anaendelea kuleta mapinduzi haya kwa
Sana. Na ukiona biashara inatanuka, basi ujue Zahoro ni mlipa kodi.
Na matelefoni sasa hivi yamekuwa maarufu kama Muchacho baba lao. Kabisa nakwambia.
Jipakulie manyama baba.
Kabisa. Mwangu.
Anajulikana kama chipsi za Muchacho.
Kabisa kama Muchacho baba lao unapopita mahali
Huyo hapo.
lazima aonekane.
kama bwana mjui aonekana nani asomjua matelefoni?
Zahoro mwenyewe unasemaje?
Nani asomjua Muchacho?
Mimi
So, asimama hapo.
Zahoro,
Sawa,
Njoo simama hapo.
naomba utupe neno la mwisho.
unasemaje?
Simama hapo.
neno la mwisho.
Geuka hivi kamera unasema kisogo utaji.
Na swaumu hizi tusije tukadondoka bure.
Neno la mwisho, leo ni siku yetu ya furaha kubwa sana katika na hasa huu mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ndio Zahoro. Ndio. Kabisa.
Leo tumefurahi sana kuzindua duka letu hapa katika jengo la Salamanda.
Naam.
Posta Samora, karibu na BS Mini GSM hapo. Tuko duka namba 11. Ninachowaambia, ukifika hapa Salamanda duka lipo namba 11, tumetoa ofa kubwa sana, lakini kwa Salamanda tu shilingi 50,000 Aquos GB 32 RAM 3.
Tu simu.
Hilo ndilo ninalowaambia Tanzania.
Hatari.
Wale ambao hawawezi kutumia smartphone, sio hela nyingi, hapana.
Kila mtu
Waje Salamanda, shilingi 50,000 yako unapata simu ya maana yenye warranty ya mwaka mzima na kila kitu.
Sifa ya Salamanda hapa wanafanya biashara mpaka usiku.
Yes.
Ukiingia hapo Max wapi je, usiku je mpaka saa 4.
kama mwezi huu wa Ramadhani mpaka saa 4.
Mpaka saa 4 tuko wazi.
Sasa na wewe utakuwepo usiku mpaka saa 4?
Siku nyingine nitakuwepo, tarawih, yani unajua tena vijana wapo
Akishamaliza kuswali tarawih atakuwepo.
Yaani
kama mimi. Unajua
Maanake duka tunataka duka liwe wazi.
duka litafungwa wakati mall inafungwa.
yes. Yes, yes.
Jengo likifungwa na
Hii ni biashara kubwa, biashara kubwa inajiendesha hata kama mwenyewe haupo.
Mkurugenzi yupo.
Yes.
Ndugu zangu waandishi wa habari, huyo ni Zahoro Matelefoni, nimpongeze, lakini nichukue nafasi pia kumpongeza makamu rais wa Yanga ndugu yangu Arafat. Ulichokifanya mnaonyesha ushirikiano. Wanasema kwenye maendeleo ukiweka ushirikiano basi mtapiga hatua. Viongozi wa Yanga mmekuwa sio wachoyo, hasa linapokuja swala la kuwashika vijana wanaowekeza. Zahoro ni kijana wetu, amepita mikononi mwetu, wengine tunamfahamu siku nyingi. Anavyozidi kukua maanake tunaongeza ajira. Tunapoongeza ajira tunapunguza wimbi la vijana ambao watafanya vitu vya hovyo mtaani.
Lakini pia naweza kusema kitu kimoja kwa upande wa makamu hapa wa rais na Zahoro.
Ndio?
Unajua Zahoro ni shabiki mkubwa wa Yanga, anajitoa, utaona misafara yote ile, anakata tiketi anaenda.
Yumo.
Kwa hiyo hii pia naona uongozi umeona kabisa kwamba kuna haja ya kumsupport, kwa sababu kama yeye anajitoa ni vizuri na wao kumuonyesha love, ndio maana ameweza kupata rais na makamu wake.
Mapenzi. Kwa pamoja.
Ni kweli Zahoro amekuwa mtu wetu sana, tumekuwa tuko naye karibu
Umeelewa?
Ngoja ngoja. Anaongea makamu rais wewe.
na amekuwa kila ilipo Yanga, hata wakati wa paredi ambalo tutalirejea tena muda sio mrefu kutoka sasa. Omi, tunakualika na wewe.
Unasemaje? Hiyo haiwezi kutokea.
Omi, tutakualika na wewe uje kwenye paredi na mzee Muchacho. Zahoro alikuweko na akabebwa juu na wana Yanga. Kwa hiyo Zahoro yuko juu siku zote.
Jamani, sasa official naomba mheshimiwa makamu rais, mtolee simu makamu rais kuonyesha ishara ya upendo makamu rais Arafat. Mtolee simu. Lete simu. Tupate waandishi mngekaa kule huku. Haya, geuka Zahoro, njoo simame hapa na mheshimiwa makamu wa rais, ishara ya kumkabidhi simu makamu wa rais Mheshimiwa Zahoro. Toa mic hapo. Ni picha tunataka. Sasa mabibi na mabwana, makamu wa rais wa Dar es Salaam Young African anapokea simu kutoka Zahoro Matelefoni, ishara ya upendo, na tumelifungua duka hili kwa kishindo. Makofi kwao. Kabisa. Wewe ngoja, mimi nasimama nipe mbili. Nipe nyingine mbili. Dada Joe, nipe nyingine mbili. Mimi ndo nakabidhi.
Bwana duka tutafunga.